Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, they call me Shneda himself. Na leo niko na Bull Ranking, msanii kutokea Arusha. Hope ushamsikia kwenye ngoma kadhaa ikiwepo Bongoa, ikiwepo ambayo imemshirikisha G Nako, Jiwarawara, nyingine Kibazo na Moto the Future na vitu kama hizo. So jamaa amedondoka Dar kwa ajili ya kupiga story tu kutoka Arusha mpaka Dar. Mzee, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari?
Fresh.
You good?
Mungu mnene.
Karibu Dar bana.
Ah, sishakaribia.
Dar, chuga vipi lakini fresh?
Fresh, baridi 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 ya Yesu. Yapo.
Mimi nikutazama wewe nikahamu kabisa na rika vijana wengine ambao wanakutazama sasa hivi, ila big up kwako ambaye umeoa mapema sana, umefanikiwa katika hilo. Uliwezaje? Mtupe somo sisi wengine ambao tunahangaika hangaika hivi.
Ah, mi nafikiria ilikuwa tu ni utayari, yani ukishakuwa tayari kufanya jambo, ukakubaliana na mazingira ya inawezekana. Lakini pia na mimi mwenyewe ilinipa wakati mgumu kwamba nikijicheki mbona kama alafu taweza. Ila mwisho wa siku Mungu mkubwa, niko na kwenye ndoa yangu ina furaha. Ndo kama hivi mzee, tunaendelea kuvuta shapu tu.
Yeah.
Yeah.
Unahisi vijana tunafeli wapi zaidi kwenye issue ya mahusiano mpaka kufikia hatua kubwa kama hiyo tukiwa na umri mdogo?
Mimi nafikiri ni uvumilivu. Watu wanashindwa kuvumiliana. Unajua sasa hivi pia hata hao wenzetu kama mambo fulani hayajakaa fresh, kukuvumilia mpaka kufikia wakati fulani ambao nao Mungu amekwambia this is your time, unaweza na wewe ukamudu huyu mtu mkaishi. Sasa wanashindwaga kuvumilia kufikia huo muda. That's why mahusiano mengi yanakuwa yanavunjika. Yeah, mimi nahisi kitu kama hicho.
Wewe umewini kwa hiyo mwanetu.
Ah, bado ila niliye naye nafikiri ni mvumilivu sana. Ya, ni mvumilivu, ananivumilia. Yani unajua wakati wanasemaga wanaambiwaga kwamba ukiona mume wako ni tajiri ujue kuna matajiri zaidi yake. Sasa si unajua kuna competition hapo, alafu ile ni piskali. Kwa hiyo lazima yani lazima akuwe na msimamo.
Okay.
Nafikiri ndo mpaka sasa hivi tuko tulipo.
Sawa, hem nieleze mipango yako kimuziki iko vipi tangu umeanza na sasa hivi ulipo na unapoelekea issue za kimuziki zaidi.
Ah, nafikiri ni kazi kazi. Kazi iendelee, ni kazi inaendelea na project nimeachia soon inaitwa Bongoa. Nafikiri inafanya poa sana, inafanya poa sana. Ah, na pia na project nyingine baada ya Bongoa na project nyingine naweza nika release. Nimeshai shoot ni video yani iko tayari yani kuachia tu.
Oh.
Kwa hiyo watu wategemee kazi nyingi, kazi nzuri kutoka kwa Bull Ranking. Yeah.
Okay, tumeona pia wasanii wengi wa Arusha wakishaanza movement za kimuziki nafika muda wanahama Arusha kuja Dar kwa ajili ya movement zaidi za kimuziki. Kwa upande wako unalionaje hili swala labda kuhamisha makazi Dar moja kwa moja ya kimuziki?
Ah, hiyo ni mipango, alafu pia ni kuwa karibu na mziki. Da ndo kwenye mziki.
Yeah.
Alafu ukitaka kujua utamu wa ngoma uwe ndani ya ngoma, si ndio?
Yeah.
Yeah, that's why tunaamua tusogee karibu na mziki. Yeah, so kwamba ni zana potofu, ila hapa kuna connection, kuna medias, kuna hizo, yaani kuna vitu ambavyo vitakufikisha mahali unapotaka kwa haraka zaidi. Na tofauti na mikoani huko Arusha, sehemu kama Arusha unakuta media zenye nguvu ni moja mbili. Yeah, afu wadau pia ni wachache sana wanaosupport.
Yo.
Tofauti na Dar es Salaam.
Miaka ya nyuma tuliona vizazi vingi sana vya muziki kutoka Arusha vinakuja kwa nguvu kabisa, kina Dogo Janja, vijana Kisiwani na wengine. Sasa hivi kama nguvu imepungua, ni mimi ndo naona au hata huko nyenyewe mkikaa mnajitafuta mnaona hiyo?
Ah, gepu linatokea, nafikiri ni upepo, afu pia na wakati. Mimi nafikiri wapewe nafasi watu wengine, yani watu wakitangulia wape nafasi watu wengine ili watu wapate energy mpya kutoka Arusha. Maybe sasa hivi nikifanya kitu na Janja kwa sababu labda ni mtu anayekuja kwa sasa hivi kutoka Arusha, tunaweza tuka balance tukaendelea kukaa pale pale, lakini pia tu yani ushirikiano pia utasababisha tukaendelea kuwepo na wale ma legend wakaendelea kuwepo, mabraza afu na madogo wanaokuja pia wakawa wanafanya vizuri.
Ndio.
Ya tukaiweka pia Arusha kwenye map kama mwanzo.
Yeah. Yo. Machali kama nyinyi mnamtazamaje Dogo Janja?
Mi kwanza Dogo Janja namchukulia kama legend. Ametengeneza njia fulani, alituaminisha tu kipindi hicho Dogo Janja anachana, alituaminisha kwamba kumbe hata na sisi tukichana tutatusua. Kumbe hata na sisi tukiwa madogo Yani dogo anaweza akapewa nafasi na akafanya vitu vikubwa. Ya mi naheshimu kazi yake, naheshimu mchango wake kutoka, yani mchango wa mziki wake ya kwenye industry kutokea Arusha. Yep.
Support yake kwa vijana wengine ambao wanachipukia kwenye muziki hasa wanapotokea Arusha iko wapi na iko vipi?
Nilikuwa na pia mimi na mipango na Dogo Janja na ni mtu ambayo tunaweza tunakutana tunaongea tuna hivyo, lakini kuhusu swala la support kwa watu wengine sijaona, ila kwa upande wangu mimi nafikiri nina nafasi kwa Dogo Janja.
Mimi nishasikia story mwamba ni mvimbaji mvimbaji, ana kauvimbaji kidogo. It's true.
Ukishakuwa na hela afu ukishakuwa busy lazima watu watahisi unavimba. Yeah.
Lakini si kweli.
Sio kweli. Alafu pia wanasemaga anayekuchukia hakujui. Pia mtu angekaa karibu na Dogo Janja labda akamjua Dogo Janja, nafikiri asingekuwa anakuwa na mawazo hayo negative. Yeah.
Sa story moja ya Arusha kubwa ambayo ni moja nishaishuhudia nilipokuwa Arusha ni kwamba vijana wengi sana wa Arusha wanatoka na wamama wa kizungu, wanawake wa kizungu, baadaye kama yule mwanamke wa kizungu anaishi Sweden anamchukua anaondoka naye. Kipi ambacho wazungu wanavutiwa zaidi na nyinyi vijana wa Arusha mpaka mnapata hiyo nafasi?
Mi nafikiri ni mazingira pia wameyatengeneza. Ni mtu amejitengenezea mazingira kwamba Arusha kule tunawaita flycatchers au wavuvi.
Tueleze.
Yaani wavuvi wao wanakuja wanakuwepo kwa ajili ya kuwakea wale wageni. Labda mgeni amekuja anataka kupata sehemu fulani. Sasa hapo katika zile moment ndio hapo watu wanakuja wanakuta wanapendana hivyo hivyo hivyo. Yeah. Washangaa wenza mwana kaondoka.
Ehe, kwa hiyo mnapitia hicho hicho kitonga hivyo hivyo.
Hivyo hivyo watu ndo njia zao, yani ndo njia zao.
Kwa nini sasa?
Lakini pia mimi najua nafikiri ni kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii. Pia mzungu kutoka Ulaya akaja akamdeti mbongo. Pia na hizi ni sehemu ya adventure, labda ukuta alipanga kwamba nikifika nataka nikutane na hot blood. Ya, kwa hiyo akija akikutana na chali mjanja hivyo.
Sio kwamba na nyinyi mnajitegesha kwamba mpate kidogo kitonga, labda maisha yenu ya kidogo yawe na uwepesi, kwamba mshasikia mzungu akaja na mazimba yake huko mtatumia mpaka basi.
Plan B yake ni kweli. Yaani ni kwamba ni mtu yuko kwa ajili ya kupata kitu. Na wanatusua.
Wanatusua. Wewe ushashuhudia kama wangapi hivi?
Mimi na mashali zangu wengi sana. Wengi sana.
Mama Ranking naye ingekuwa anatokea Sweden, Australia huko anakuja pap naye unasepa naye.
Ingetokea hivyo fresh, lakini si kikubwa si mapenzi kaka.
Ndio.
Kikubwa mapenzi. Tukikubaliana, tukaelewana, ni Msweden mimi mbongo naondoka kaka. Sure.
Plani zako za kimuziki 2021 ziko vipi? EP labda, album nini?
Nafikiri ni huu mwaka nitaachia single single. Nafikiri nitaandaa EP kwa ajili ya 2022. Nafikiri tarehe za mwanzo mwanzo nitaachia album.
Ili la mwisho nitaka kusahau, itabidi nikuulize kabla hujamaliza interview. Wanawake wa Kiarusha wakorofi sana kwenye mahusiano, wanaume wa Arusha pia wakorofi kwenye mahusiano. Mna maintain vipi mnapokutana wenyewe kwa wenyewe? Ranking mwanamke wake wa Kiarusha kwenye mahusiano, huwa mna maintain vipi?
Sisi wakorofi. Mimi na Mama Ranking. Nafikiri tuko sawa, that's why tumeweza kumechi tukakubali kuishi. Ila kwa kweli wana vita.
Tueleze.
Yani mtoto akichuga chuga ukimzingua kwenye masuala ya mapenzi anaweza kakuundia akakutafutia hata wauni tu.
Acha bana.
Bwana, ila nafikiri kwa sasa hivi wamekaa wako poa. Sasa hivi wengi wamekuwa waelewa, wengi wamekuwa na open mind.
No hard feeling tena au?
Sasa hivi wenyewe wamekuwa yani baridi.
Tueleze kisanga chao, labda mtu afahamu anahisi bana kisanga chao ukifanya hivi inakukuta hili.
Bwana, mimi nilishashuhudia tu, yani nilishakutana na hicho kisa kimoja ni cha kwamba ni mtu katoka na mume wa mtu. Kilichotokea ni kwamba ni mtu alimkili.
Acha.
Kitu kama hicho. Pia nilishakutana na tukio lingine tu, ni mtu alikuwa Labda mimi niko na Mama Ranking, tumesha date zaidi ya miaka 3, 4, alafu akatokea mtu akaja akamposa. Inabidi mimi nimuue Mama Ranking. Yaani ule msela tukose wote. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Eh, bana.
Kwa hiyo ni kwenye swala la moyo mtu achuga chuga usicheze nao.
Tunaacha kama alivyo, tunaapisha.
Tuachie.
Na sisi hata hatutaki wa Dar es Salaam.
Tuachie, tuachie.
Na cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako wanakupata vipi kwa info zaidi labda kuhusiana na Bull Ranking?
Bull Ranking anapatikana Instagram, I am Bull Ranking. Ukanijibu pale WhatsApp. Pia namba yangu ni 0655 932416, 0655 932416. Alafu pia YouTube pia kule tupo tunaruka tu fresh. Ingia YouTube Bull Ranking, utakuta pale akaunti yetu, utakutana na vitu vingi tulishavifanya na pia tuna plans nyingi za kufanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mimi nachokwambia shabiki yangu, karibu sana, enjoy mziki mzuri, Bull Ranking. Cha.